Year of shouts of grace. Is the year of shouts of grace. Ni mwaka wa vigeregere vya neema. Ni mwaka wa vigeregere vya neema. Ni mwaka wa vigeregere vya neema. Are you ready for the power of the grace of God? If you're ready, come on somebody, say amen.
Kwa neema ya Bwana leo tuko na baba yetu ndani ya nyumba. Naomba nisikie kelele za shangwe ndani ya nyumba. Na huwa tunapata nafasi za kuwa na baba, lakini majukumu ni mengi, kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukatamani lakini tusiwe naye, ila leo yuko hapa. Baba, karibu sana, useme na sisi watoto wako, tumekuja tayari kabisa kusikia. Naomba tumpokee baba tafadhali. Amen.
Amen, amen. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Na nafuraha kuwepo nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Amen. Ni baraka sana kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amen. Ni heshima, ni furaha, ni baraka kuwepo nyumbani mwa Bwana. Na wana wa vigeregere vya neema waseme amina kwa Yesu Kristo. Basi tuende mbele za Bwana tuombe, halafu tuende moja kwa moja katika somo jioni hii. Baba Mtakatifu, napenda kusema asante kwako jioni hii kwa sababu ya wakati mwema mzuri, wakati mwafaka ambao unatupa Bwana, kama vijana wa Victory Christian Center Tabernacle tuweze kuwa na wakati Bwana wa kusikia kwako, kupokea kwako, wakati mwingine Bwana wa kuendelea kukaza kamba, kukaza nati na bolti za neno la 2020 ya kwamba ni mwaka ulioutenga mahususi kwa ajili ya kanisa letu Bwana, kuvisikia vigeregere vya neema ya Bwana katika maisha yetu. Neno hili Bwana naamini kwa mkubwa, ni kwa kijana na ni hata kwa mtoto mdogo. Tutakuwa na mwaka ambao tunaamini tutavisikia Bwana vigeregere vya neema ya Bwana vikipigwa katika maisha yetu. Chochote ambacho kinaweza kutuzuilia tusipokee, tusisikie, tusione miujiza ya kimungu iletayo hivyo vigeregere katika maisha yetu, tunakikataa, tunakifutilia mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kisiwe na nafasi yoyote ile kwa hata mmoja wa watoto wa Mungu ndani ya kanisa lako. Tunaamini Bwana, yale ambayo umeandaa mbele yetu ni makubwa, ni makuu, yanashangaza, yanatisha. Bwana, ni kwa utukufu wako mwenyewe. Tunajiweka wakfu kwako Mwokozi, tukikuamini umekwisha kuyafanya yote kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na mkutano kwa pamoja tuseme amen kwa Bwana Yesu Kristo jioni ya leo. Na tumpe Bwana makofi ya sifa na utukufu. Asante sana, unaweza ukaketi. Bwana awabariki sana na Bwana awabariki wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana ametupa neno zuri la mwaka 2020 ya kwamba ni mwaka tutakaousikia Bwana akitupigia vigeregere vya neema neema. Na tunaamini kabisa mwaka huu vitakuwepo vigeregere vizuri vikubwa na vitasikika kote kwamba Bwana ameachilia neema kwa vijana wa VCCT 2020. Amen. Itakuwa hivyo kwako na Bwana atakwenda kufanya. Bwana atakwenda kufanya katika jina la Yesu. Bwana atakwenda kutimiza katika jina la Yesu Kristo. Huwa ninafundisha mambo saba. Nadhani nimekwisha kuyazungumza hapa kwa kijana kufanikiwa. Nitarudi kwenye somo langu la vigeregere vya neema soon. Huwa nafundisha ili kijana aweze kufanikiwa, kwanza anahitaji awe na Mungu. Anahitaji awe na Mungu. Mungu ndiye anayetufanikisha.
Biblia inasema katika Zaburi ya 127 ya kwamba Bwana asipojenga mji, natumia context ya mji, application yake iwe kwenye maisha yako ya kila siku. Yeye aujengaye anafanya kazi bure. Kwa siri ya kwanza nayefundisha ili uweze kufanikiwa, uweze kutoka, ili uweze kuishi yale maisha ambayo unayaota katika imani, unahitaji kwanza Mungu ahusike. Watu wanaweza kukusupport, lakini watu hatakufikisha kwenye utimilifu kamili wa Bwana katika maisha yako. Watu watakutia moyo, watu watakusaidia, lakini watu hawataweza kamwe kukufanya ufike kwenye hatima kamili ya Bwana katika maisha yako. Tunahitaji watu, mimi mwenyewe nahitaji watu, mnafahamu. Ndio maana natangaza kila Jumapili, nisaidieni na hiki na basi na nini na kiwanja. Watu ni muhimu sana, lakini watu watakufikisha mahali fulani. Huwa pia natumia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kufundisha juu ya watu watakupeleka mpaka mahali fulani. Ni habari ya yule mwenye kiwete mlangoni, akiwa pale mlangoni anahitaji watu wamsaidie sadaka zao, michango yao, na saidia maskini, saidia maskini. Na hatima yake haikuwa ni pale. Hatima yake haikuwa kukaa pale mlangoni. Hatima yake ilikuwa ni kuingia hekaluni, sababu baraka zetu ziko madhabahuni pa Bwana. Amen. Sasa kilichokuwa kimemfanya akae pale kwenye mlango mzuri, nimewahi kufundisha, ni sheria ya Torati. Sheria ya Torati ilikuwa hairuhusu mtu mlemavu aingie hekaluni. Sheria ilikuwa inakataa chochote kinyonge kiruhusiwi kuingia hekaluni. Kwa hiyo sheria imewekwa na wanadamu, sheria imepangwa na watu, ilikuwa ina limit. Watu walichokuwa wanaweza kumsaidia ni kumpa ile change. Mara nyingi sana tunapowapa, tunawasaidia, tunawapa change. Zamani sana kanisa langu liliwahi kuwa pale Victoria, na kuna wakati nilikuwa napenda kutembea na mzee Harold aliyekuwa ametusaidia kuwa pale Victoria Service Station kwenye gari lake. Kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, alikuwa anatembea na bunda la noti la 1000 moja, zile bunda za kutoka benki. Anatembea na ile bunda ya noti za 1000 moja. Tukifika mahali ambapo kuna omba omba, alikuwa anaipasua ile bunda, halafu anakuwa anawapa noti 1000 moja. Na kwa ni ajabu sana mzee, kwa sababu ya baraka alizonazo, alikuwa anatembea na bunda la noti mpya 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 mpya, sio kama zile tunazokuwa nazo sisi zimekunjika kunjika sana za kumpa konda na bajaji na nini. Yeye alikuwa ni mpya mpya, akipasua kila anayemwomba pesa atachukua labda mbili au moja au tatu, anavyojisikia tu labda anamtupia pale. Ndivyo ilivyokuwa kwa yule mtu wa mlango mzuri wa hekalu. Alikuwa anakaa pale anasaidiwa change, lakini hatima yake haikuwa pale. Alihitaji aoe, alihitaji awe na maisha yake, jitegemee, alihitaji awe na furaha ya maisha. Lakini kwa sababu sheria ilikuwa inamkataa, sheria ilikuwa inamweka kando, alikuwa anabaki pale. Ndugu alikuwa anampeleka mlangoni kila siku. That's what I wanted to say. Ndugu alikuwa anampeleka mlangoni pale kila siku. Na wakati mwingine wahubiri wengine wamekuwa wanasema labda kwa sababu wale watu wakipewa pesa wanaosaidia wakati mwingine hawaziishii kwao, wanawasaidia na familia yao, wanawapa na ndugu zao. Kwa hiyo huenda wakawa wanampeleka pale ili aweze kuleta kipato cha kwake, lakini na kingine kinakuwa ni cha familia. That's how people can help you. That's how far people can take you. Ni kukubeba mpaka mahali fulani, ndio mwisho wao. Lakini kukutoa pale, kumtoa pale kwenye mlango mzuri na kumleta ndani ya hekalu, ilihitaji Mungu aingilie kati. Ilikuwa ni hapo ni Mungu, hapo ni Mungu aingilie kati. Na ni Petro na Yohana wanakwenda saa ya kusali, saa ya ibada, saa ya maombi, wanamkuta pale kiwete yupo mlangoni, wanamwambia fedha, dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende. Na hiyo ndiyo aspect ninazungumzia kwamba Mungu akiingilia kati utakwenda mbele tu. Whether tunakupenda, whether tunakusapoti, whether hatukupendi, whether hatukusapoti, Mungu akishasema inuka uende, utainuka mwanangu, utakwenda. Saidia kusema amina nzuri kwa Bwana jioni ya leo. Whether watu wanakuwish mazuri au wanakuwish mabaya, utakwenda. Mungu akisema nenda, utakwenda. Mungu akisema olewa, utaolewa mwanangu. Mungu akisema oa, utaoa tu kijana wangu. Mungu akisema biashara yako naifanikisha, whether wateja walikuwa wanakukubali au kukubali, biashara yako itafanikiwa tu. Na kuombea upokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo, na kidogo ngoja niende mbele narudi nyuma. Kwa hiyo nimefundisha aina nne za grace. Nimesema kuna aina ya kwanza ya grace ni ile grace, neema ituokoayo. Tunaokolewa kwa neema. Paulo anasema kwa Efeso hivyo. Tunaokolewa kwa neema. Neema ituokoayo, si kwa kazi zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa matendo yetu, bali tunaokolewa kwa neema tu. Neema ya Bwana inayotuokoa. Neema ya pili ni neema inayotufanya tuhesabiwe haki. Tunahesabiwa haki kwa neema. Ndivyo anavyosema Mtume Paulo kwa Warumi pia. Kwa neema tunahesabiwa haki, yani tunafanywa watakatifu, sio kwa sababu tumefanya matendo fulani au tumefanya vitu fulani. Utakatifu wetu sio kwa sababu kuna juhudi zetu. Hauna utakatifu kwa juhudi yoyote ile, ila tunahesabiwa haki, tunafanya watakatifu kwa neema ya Mungu. Saidia kusema tena amina kwa Bwana Yesu Kristo. Na kuombea upate kibali cha Bwana. Hii neema tunayozungumza iwekwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo nalifundisha ni kazi kwa bidii. Kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii. Unahitaji kuwa mtu wa bidii. Kijana ufanikiwe, unahitaji kuwa ni kijana mwenye chapa kazi. Na ulimwengu unazidi kubadilika sasa hivi. Unajua zamani tulikuwa tunaishi kama jamii. Sasa hivi unaishi kama individual. Lazima ufahamu hicho kitu. You live as an individual. Zamani tulikuwa tunaishi kama community. Sasa hivi it's not no longer as a community. Mimi nakaa pale mtaani kwangu najaribu sana kuwaunganisha watu ni tuwe na umoja, lakini watu yani hawaungamanikani kabisa. Of course magharibi umetuathiri na huwezi ukaukataa magharibi kwa sababu unajua mwenye nguvu ya hela huwa ndiye mwenye nguvu ya maamuzi pia. Hauwezi ukakataa magharibi kiuchumi umefanya vizuri sana. Hata hawa wa China wanakuja, lakini nao sidhani walikuwa wanajiita ma-communist, lakini sidhani sana kama ile communal culture, communal feel wanayo mpaka sasa hivi. Naona nao tu ni mabepari fulani tu. Naona tu ni hivyo hivyo. Nadhani individualism na self-centeredness life ndio ulimwengu ulivyo. Kwa hiyo we should teach you, kwa sababu ulimwengu ndiko unakoelekea, ndio trend iliko huko. We should teach you kwamba lazima ufanye kazi sana. Amen. Lazima ufanye kazi sana. Ufanye kazi kwa nguvu sana. Ufanye kazi kwa bidii sana. Uwe ni mtu chapa kazi. Nafundisha hiyo. Ni muhimu sana sana. Lazima tuwe wazi kabisa kwamba hakuna mtu atakayekuwa anafanya kazi kwa niaba yako au kwa badala yako. Yaani lazima ufanye kazi. Ufanye kazi. Lazima ufanye kazi. Wanangu, siwezi nikawaeleza jinsi ambavyo mimi kuna wakati nilikuwa nafanya kazi mpaka namba yangu ya simu, namba yangu ya simu ambayo hii namba ya simu nayotumia Vodacom ambayo wengi mnayo. Hii nilichukua tangu mwaka 1998. Kani namba ya zamani sana. 99, 99, sorry, 99. 99. Namba ya zamani sana. Tangu 99, almost ina umri kama mwanangu Kenneth. Kani ya zamani sana. Lakini hii namba kuna kipindi nilikuwa naishi Tabata, nilikuwa naisahau hii namba. Naenda mahali nauliza namba yako mzee ngapi? Na sahau, samahani siwezi kumbuki namba yangu. Baba nikubipu nipe namba yako. Lakini it was out of working so hard. Working so hard. Na mpaka leo najiamini kwamba ni mtu nafanya kazi kwa nguvu sana. Fanya kazi kwa bidii, kwa nguvu. Utalaumu wazazi, Utalaumu ndugu, utalaumu kaka yako akusaidii, dada yako akusaidii, lakini the ball is in your own hands. You have your ball is in your own hands. Kila mwajiri anataka chapa kazi. Kila mzazi anataka mtoto chapa kazi. Hata watu tu wa kawaida anataka mtu chapa kazi. Alisema mchungaji nani? Mchungaji Mosi alisema Jumapili kwamba hata mvivu anataka chapa kazi. Ukiwa na mvivu mwenzako utamtegea. Huwezi kumtegea, utamtegea naye. Kwa be hard worker. Be hard worker. Sasa hili ni balance na grace, ni kwamba you can be a hard worker, lakini kama hauna grace haileti matunda. Unaelewa eh? Unaelewa ninachokizungumza? Nimeona watoto wa Kichaga ambao wamekuwa trained kwenye kufanya kazi kwa nguvu, lakini anafanya kazi yule mtoto, lakini naona haimachi na neema, haimachi na baraka. Sababu mwisho yote ningetamani ule baraka ya jasho lako. Na ndivyo Mungu alivyosema kwenye Genesis kwamba kwa jasho lako utakula. Kwa jasho linatakiwa pia limatch na baraka inayokuja kwako. Kwa hiyo na kazia hard working, lakini pia ninakufundisha kwamba unahitaji umuombe Bwana akupe cover ya grace, akufunike na neema katika hard working yako. Baraka inayokuja mkononi mwako imatch na hard work yako. Ule matunda, ule baraka uvune mwisho wa siku. Jumatano wiki iliyopita tulikwenda kwenye mahafali ya binti fulani akawa anamaliza diplomasia, mchungaji unafahamu. Tukaenda pale. Kwa hiyo nilipokuwa naongea naye alinidokeza akasema, nimefanya application mahali fulani, ningeomba mniombee ili nipate kazi mahali fulani, mahali pazuri sana. Kwa hiyo katika maombi walinipa heshima ya kuongoza yale maombi. Nikaomba specifically, Bwana, naomba mtoto huyu apate kazi kwa haraka. Mungu mpe kazi kwa haraka kama alivyokwisha kufanya juhudi zake, na apate kazi ambayo atakula matunda ya kazi ile. Amina, watu wa Mungu eh? Jana baba yake kanitumia text message. Alafu ndio kwenye yale maombi, unajua tunapoomba wakati mwingine unaomba kama unalopoka, lakini ndio imani yenyewe. Nisema apate kazi kwa haraka. Baba yake kumbe alinasa yale maombi. Akasema yale maombi yako yapate mwanangu kazi kwa haraka imetokea. Ameitwa akasaini mkataba, tarehe 1 anaanza kazi. Na ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri. Na kuombea usio tu hard worker tu. Uwe ni hard worker lakini ule matunda ya jasho lako. Maana ndivyo Biblia inafundisha. Kwa kijana anahitaji hiyo neema ya kuwa na kufanya kazi kwa bidii lakini cover. Jambo la tatu ambalo nafundisha ni kujifunza kutumikia watu wengine. Yakobo alimtumikia Laban kwa miaka 14. 14 ili ampate Raheli. Lakini alitoka kwa mzee Laban akiwa ameprosper na mifugo. Alikuwa ameprosper mifugo, na mifugo yake ilikuwa mizuri sana, imenona, imependeza. Kitu hiki ni cha muhimu sana kufundisha vijana, kwa sababu vijana wengi sana hawafahamu umuhimu wa kuwatumikia watu wengine kabla hawajatumikiwa na wao, kabla hawajafanikiwa. Ni muhimu sana kabla ya kutaka usimame stand alone, ni muhimu sana ukatafuta fursa ya kutumikia maono ya watu wengine, kutumikia vitu vya watu wengine, kutumikia mambo ya watu wengine, kuwatumikia watu wengine. Muhimu sana sana. Hapo inakuja aspect nzima ya volunteerism, kujitolea, kujitoa muda wako, nguvu zako, rasilimali zako kwa ajili ya watu wengine. Muhimu sana. Muhimu sana. Muhimu sana kutumia rasilimali zako, muda wako, nguvu zako kuwatumikia watu wengine. Kizazi chenu kidogo niko na concern moyoni mwangu, sio kizazi cha kuwatumikia watu wengine, kizazi cha kutumikiwa, kusaidiwa, kuwa supported, kuwa sponsored, kupata full scholarship na kadhalika. Lakini ili uweze kufanikiwa lazima uwe na muda fulani katika maisha ambao uliutumia kuwatumikia watu wengine almost free, almost for free.
Tatoa mfano wa maisha yangu. Maisha yangu ni kwamba mimi kwa mfano nilipotoka university nilikwenda Tafes nikavolunteer mwaka mzima, mshahara wangu ulikuwa ni 35,000 na nilikuwa nimeshamuoa Joyce. 35,000 kwa mwaka mzima. 35,000, 35,000, 35,000. Na nilikuwa wakati mwingine, sio wakati mwingine, often time tulikuwa hatupati mshahara. Often time hatupati mshahara. Huwa nawatania wale wafanyakazi wa Tafes ikiwa wanasema na wadai mimi mishahara yangu huko. Lakini haikuwa bure wanangu, haikuwa bure. Mwaka mzima tena nimeoa na dependence. Unajua kwa sisi wa Afrika, unajua ukimaliza chuo tunakabidhiwa, hao ndio idadi yako ya kutunza hii. Wadogo zangu nimeishi nao wengi sana, ni wale Upendo Nkone nimemlea nikiwa nimeshaoa. Huyu mdogo wangu yuko Marekani nimemlea nikiwa nimeshaoa. Na wengine wengi hamwafahamu, nikiwataja mtashangaa. Akina Tony nimewalea, akina marehemu mpwa wangu Egla Bavuma nimemlea. So many lists. It's a long list. Long, long list. Jambo la nne, kijana afanikiwa anahitaji kuwa na moyo wa shukrani. Huwa tunawasema sisi wa umri wetu tunasema kizazi chenu sio kizazi cha shukrani. Nisamehe kama nawakwaza. Of course Biblia inasema katika Timotheo ya kwamba siku za mwisho kutakuwa ni watu wasiokuwa na shukrani. Kwa inawezekana bila kujua mko mnatimiza andiko la siku za mwisho ni watu wasiokuwa na shukrani. Lakini unaweza ukachagua kuwa tofauti na watu wa siku za mwisho. Unaweza ukachagua. Unaweza ukachagua wewe ni mtu wa tofauti na watu wa siku za mwisho. Kama ni kweli generally ni watu wasiokuwa na shukrani, lakini wewe utachagua kuwa ni mtu wa shukrani. Utashukuru kwa madogo madogo, utashukuru kwa makubwa kidogo, utashukuru kwa makubwa sana, utashukuru kwa mengi, utashukuru kwa machache, utashukuru wakati wote, utashukuru kila anayefanya kitu kwa ajili yako na hata kwa ajili ya watu wengine, utamwambia asante. Kataa kuwa ni kijana wa kizazi cha siku za mwisho kisichokuwa na shukrani, ungrateful generation. Uwe na shukrani. Jifunze kusema asante, jifunze kumshukuru Mungu, jifunze kuwashukuru watu, jifunze kushukuru. Jamani, jifunze kuwa mtu wa shukrani. Nisema kidogo somo la shukrani nadhani kwenye mwaka New Year. Hiyo nifundisha juu ya shukrani, kumshukuru Mungu. Na kuna the other day pia nifundisha hapa kanisani juu ya unyenyekevu na kushukuru. Baada ya campus night nakumbuka Bwana alinipa ujumbe huu kuhubiri kanisani. Jifunze kushukuru. Waambie watu asante. Mwambie mke wako ninyi mlioa asante. Mwambie mume wako ulioolewa asante. Waambie wazazi wako asante. Waambie kaka zako dada zako asante. Mwambie na mchungaji wako pia asante. Mwambie mchungaji wako asante. Baadhi kati yenu kama sio wengi mnaishi kwa sababu mnafanikiwa kwa sababu kuna aina fulani ya hekima ya madhabahu umeapply katika maisha yako. Kuna namna fulani unapata kibali mahali fulani. Mtu mmoja alikuwa na mahali fulani. Alipokwenda alijitambulisha tu, mimi natoka VCCT, mchungaji wangu ni mchungaji Nkone. Wakampa kitu fulani. Yaani bila hata kumhoji. Baadaye wakaja kugundua amekosea. Amekosea. Akaharibu, alijaribia mwenyewe. Sasa wakaja kunitafuta mimi baadaye. Hawakuanza na mimi, ile walivyokwama naye wakaanza kunitafuta, ndio shida yao. Nikamwambia nyinyi mlimwaminije? Sema alivyosema tu nimetoka VCCT kwa Nkone, yani tukajua huyu yuko vizuri kabisa. Asingeenda akaliharibu, alikuwa ndio amefanikiwa tayari. Sasa kuna kibali unacho tu kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu ya mchungaji wako. Jifunze kuwa grateful. Jifunze kuwa grateful. Amina, watu wa Mungu.
Huwa namwambia sana mwanangu Kenneth, namwambia hivi, ili wewe upate kibali lazima mimi nitengeneze jina zuri sana. Na ili nitengeneze jina zuri sana kuna sacrifice kubwa sana nalipia. Nalipia mpaka gharama zako wewe Kenneth na Jimmy, John na Mario. Nawalipia gharama. Najishika, najiweka sawa, najiangalia na kujitazama mara kwa mara na mara kwa mara na mara kwa mara. Ndivyo ilivyo na kwa washirika wangu. Fikiria mchungaji wenu na skando ya uzinzi. Sio kama mchungaji yule mzinzi ana tuhuma za uzinzi, na washirika wake vile vile tu, kama baba alivyo na watoto wake hivyo. Na kuharibia heshima yako, na kuharibia jina lako, na kuharibia maisha yako. Kwa hiyo jifunze kuwashukuru. Nitawachunga, sita kuchunga maisha yangu yote. Kuna siku moja utaondoka, utaenda kwa mchungaji mwingine. Jifunze kumshukuru mchungaji wako. Amen. Jifunze kumshukuru mchungaji. Be grateful. Be grateful. Sasa kuna wengine wanasahau hiyo aspect ya kuwa na shukrani kwa watu waliosaidia, wazazi wako, ndugu zako, kaka zako. Wewe umekuja hapa mjini, umefikia kwa kaka yako au dada yako, kakulea mpaka umemaliza, umeenda kupanga. Alafu leo humkumbuki. Hutafika mbali. Hutafika mbali. Lazima uwe ni mtu wa shukrani. Jambo la tano ni kuwa na mipango ya maisha yako. Kuwa na mipango ya maisha yako. Kuweka uwe strategic kwenye maisha yako. Be strategic. Uwe na strategic plan ya maisha yako. Kila kitu kina strategic plan yako. Hata TAG wenyewe wana strategic plan. VCCT tuna strategic plan yetu. Wewe unakataa kuwa na strategic plan. We unajiaminije wewe? Ili kijana afanikiwe, jinsi gani kijana afanikiwe? Kutii na neno lako. Naongeza pamoja na kuwa na mpango mkakati wa maisha yako mwenyewe. Mpango mkakati. Lazima uanze kufikiria miaka 5 ijayo nataka niweje? Miaka 10 ijayo nataka niweje? Miaka 15 ijayo nataka niweje? Nitakapokuwa na familia, watoto wangu wako sekondari waweje? Wakiwa high school waweje? Nataka ni watoto wangu wawe katika namna gani? You should have your own strategic plan. Lazima una discipline nazo. Uwe na discipline ya muda wako, kwa sababu muda haurudi. Muda haurudi. Aliyetunga ile saying mimi sipendi kwamba time is nothing in Africa and time is money in the West. Mimi sipendi. Ile ni mbaya sana ile. Ni mbaya sana. Time is money in every place. In fact, tunasema kwamba if you can manage time, you can manage money. That's how they say. If you can manage your time, you can manage your money. Anayeweza kumanage fedha na anayeweza kumanage pia time yake. Kwa hiyo it's important watoto wetu tuwatrain hivyo. Tuwatrain hivyo. Ninyi mnasali Victory Christian Center is a middle class church. Kwa lazima na vitu vyenu vi reflect kwamba you know how to plan yourself, managing yourself, planning for your life. Usiangalie tu leo, angalia miaka 3 ijayo utakuwa wapi. Angalia miaka 5 ijayo itakuwa wapi. Angalia future yako itakuwa wapi. Sababu ukianza kuyumba yumba wewe utatuvuruga mpaka sisi humu ndani. Lakini kwa sababu ya upuuzi wako kutoka kuplani vitu vyako, kutokuwa na discipline ya maisha yako, kutokuwa na discipline ya time, money, rasilimali zako, you need to plan and make sure kwamba vitu unavimanage your own self. Kwa hiyo mpango namba 6 ni elimu na ujuzi. Nasema elimu na ujuzi kwa sababu kuna wengine mnatoka kwa sababu mna elimu. Elimu kwa maana formal education, degree zenu zitawatoa, which is good, God bless you. Lakini wengine hamtakuwa na elimu kwa maana ya hizi education kama education, lakini mtatoa sababu mtakuwa na skills. Sababu elimu ni kitu kingine na skills ni kitu kingine. Hello? Kwa sababu zamani dada alitoka kasahau simu yake, mnaweza mkamwekea kwenye silence. Zamani hatukuwa na education system tulionayo sasa hivi, formal education system ambao colonizers walituletea ya standards ama grades ama to be in classes. Zamani walikuwa wanajenga nyumba wazee wetu na hawakwenda shule. Maana yake walikuwa na skills, si ndio? Walikuwa na skills. Walikuwa na skills. Walikuwa na skills mpaka za medicine. Hawakusomea Kairuki ama Judaism, lakini walikuwa wana skills mpaka za medicine. Acha walikuwa wanafanya uganga wa kienyeji na uchawi, lakini kulikuwa na watu wanajua kwamba hiki chakula, huu mti ukila unaondoa homa. Kana, it was medicine. It was medicine. Kwa hiyo hilo walikuwa wanafundishwa informally. Walikuwa wanafundishwa kwa hands on, kwa kupractice. Walikuwa wanajenga nyumba zao. Walikuwa wanatengeneza hata na madaraja yao ya kienyeji. Walikuwa wanafanya maisha yao, walikuwa na skills za kuwinda, skills za kutengeneza nguo zao. Malipula. Walikuwa wanafundishwa. Alipokuja mzungu kwa sababu ya kutaka mass production, sababu mzungu amekuja baada ya industrial revolution kwao. Kwa anakuja, uhitaji wa wafanyakazi ni mkubwa, kwa hiyo wakastandardize vitu, wakafanya education kama mass production. You know this history. Kustandardize education. Kwa hiyo, na unajua zamani ukiwa unafundishwa ulikuwa unafundishwa na mentor. Siku hizi unafundishwa na lecturer, mko watu 1000 darasani. Utaelewa kweli? Na standardization education ndio hiyo inafanya kwamba, kwa sababu jinsi ambavyo Samuel anasoma na kuelewa ni tofauti jinsi ambavyo mimi nasoma na kuelewa. Tunaelewa eh? Lakini kwenye standardization education wakituweka kwenye mtihani, wanatupa mtihani ambao unafanana. Na wakati mimi ninavyojifunza ni tofauti na ninavyojifunza yeye. Ninavyoelewa ni tofauti na ninavyoelewa yeye. Lakini kwa sababu wanataka warahisishe maisha, wanataka watu kwenye viwanda, wanataka watu kule kwenye maofisi, wanafanya ni fast tracking education. Fast tracking education. Hasa unakuta ukiniweka kwenye mtihani mimi na Sam, Sam anaweza kanishinda, lakini sio kama mimi ni mjinga kiasi kile, ila the way he learns is different from the way I learn. Umeona? Ndio maana nasema ya kwamba you need education, some of you need education, other people they just need skills. Akipata yeye study zake fulani. Na hicho kitu tunasema kwamba kwenye elimu yetu ya Afrika shida iliyoko kubwa ni kwamba watu wana degrees lakini hawana skills. Anyway, kuna ambao watatoka kwenye hizo degrees zao, lakini kuna wengine huko inaweza isiwork sana. Ukiwa na skills zako unaweza ukafanya vizuri pia. Ndio maana we need these things. Kijana unahitaji uwe na elimu ama uwe na ujuzi, uwe na study fulani. Ili hutatoka tu hivi hivi. Unajua tunaweza tukakuombea tukaachilia upako, lakini kuna vitu lazima uwe navyo kama mikate mitano ya yule kijana ili Bwana aweze kutenda muujiza. You need to have something. Saidie kusema amina kwa Yesu Kristo. You need to have something. Bwana akupe kuwa na kitu fulani mikononi mwako. Utatoka tu alimradi umetoka tu. Kuna mahali fulani lazima Bwana atende. Atashikilia mahali fulani. Kwa hiyo Bwana akupe neema hiyo. Usikae unasema mimi ni darasa la 7. Basi skills you can get them bila hata kuwa una kichwa cha A ya nuclear physics. You can have your own good skills za maisha na ukafanya vizuri tu. Kwa hiyo ni muhimu sana Bwana akupe hiyo grace. Jambo lingine ni ile ilikuwa ni la sita. La saba ni kujitambua, kujifahamu, kujijua wewe una nini. Na hapo nitazungumzia juu ya vipaji, vipawa. Vipaji, vipawa. Ndio akina Yusufu. Yusufu kinachomtoa ni kipawa. Kipawa. Kipawa kinamtoa Yusufu. Yusufu anakwenda yuko kwa Potifa. Akiwa kwa Potifa anaishia gerezani. Akiwa gerezani ana kipawa, ana gifting ama ana talent ya kuinterpret dreams. Hii hakuitoa chuo kikuu. Hii Alipewa na Mungu tu. Mungu alimpa kipawa cha kuinterpret dreams. Kama mfalme ameota ndoto, ameshindwa kuelewa ile ndoto, amejaribu kuwapa watu wametafsiri, watafsiri, lakini hawakupata nini ambacho kilikuwa ina maana ile ndoto. Yusufu akiwa mule mule gerezani alishawatabiria watu, alishawatafsiria watu ndoto zao, na alichokitabiri, alichokuwa amekitafsiri kikatokea hicho hicho. Wakiwa kule kwa mfalme wakasema kuna mtu gerezani kule ambaye aliwahi kufanya hii kazi, tumlete kwako. Anakuja anatafsiri ndoto, na mfalme anasema tupate wapi mtu kama huyu? Mwekee awe ndiye msimamizi wa hii program ya kulisha ulimwengu mzima chakula wakati wa njaa. Kipawa. Jitambue. Na hapa nitoe warning, napotaka kuskip kurudi kwenye text. Nitoe warning. Kipawa hakiigwi. Unasikia wanangu wapenzi, eh? Kipawa hakiigwi. Kipawa hicho kitu Mungu akikupa amekupa. Kazi ulionayo wewe ni kukidevelop kipawa. Kwa sababu wanasema anayefanya mazoezi sana anaweza kuwa mzuri kuliko aliye na kipawa asichokifanyia mazoezi. Practice can precede a talent which is not developed au practiced. Kwa kipawa, kila mtu aliyeko hapa ana kipawa fulani. Una kipawa cha kuimba, una kipawa cha kuongea kama kina Sesali, kipawa cha kuongea tu kimemweka mjini kwa vizuri tu. Kipawa cha kuongea tu. Mwingine ana kipawa cha kuimba. Sesali ati sitaki aongoze praise kwa sababu akiongoza praise, yani nadhani sitabubujika. Ila akiongea najisikia vizuri kumsikia akiwa anaongea. Mwingine ana kipawa hiki, mwingine ana kipawa kile, mwingine ana kipawa hicho, na kila mmoja wetu ana kipawa cha kwake mwenyewe. Usiige. Na shida kubwa ambayo tunayo hapa kwenye vijana wa Afrika, mnaiga sana. Mnaiga vipawa. Mtu akitoa single, unasema na hujaijaribishe, nitoe single. Akianza biashara fulani, unajaribu nawe biashara fulani. Ukiona amefanya kitu fulani, unataka kufanya kitu fulani. Wewe una cha kwako. Amina watu wa Mungu. Wewe una cha kwako. Mimi nilikuwa na uhakika Mungu ameniita nimtumikie kwa mhubiri. Of course kwa najua kama atakuwa mchungaji, lakini nilikuwa najua mimi ni mhubiri. Hiyo nilikuwa nimeambiwa na Mungu mwenyewe kwamba utakuwa ni mhubiri, utalihubiri neno langu. Na nilikuwa najisikia vizuri napohubiri. Nilikuwa najisikia furaha napohubiri. Unaweza ukamuuliza askofu mkuu wa kanisa la Anglikana sasa hivi, huyu Ray Mdolwa, kama ndugu yako, wewe muulize tu. Atakwambia tulikuwa naye Pugu. Mimi nilikuwa high school, yeye alikuwa yuko O level. Nikiwa high school form 5 alinipenda ninavyohubiri. Akaniambia lazima twende kwetu huko milima ya Usambani ukahubiri. Na nilikuwa ni Mwanglikana hivi hivi. Alinipenda. Tukaenda kwao Usambani huko ndani nikahubiri kwenye kanisa la Anglikana. Lakini nilikuwa najua mimi nitakuwa ni mhubiri wa Injili. Mhubiri wa Injili. Kama walipokuwa wanatuambia unaacha architecture, unaenda kuhubiri. Na wakiwa wanafanya reference ya baba yangu, sababu alikuwa ni mchungaji mpaka anastaafu, hana hata nyumba ya kukaa. Tukawa tunakaa nyumba ya kanisa mpaka baba anastaafu. Siku anastaafu ile nyumba ya kanisa ya matope, ya nyumba za mbavu za mbwa, ndio wakampa ndio zawadi ya kumpa ya kustaafia. Kanaambia unaacha kufanya ku practice architecture, unaenda kufanya kazi kama baba yako. Unamwona baba yako maisha yake jinsi yalivyo. Lakini niliamini juu ya kipawa ambacho Mungu amenipa. Niliamini juu ya kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha yangu. Na namshukuru Mungu sana kama mimi kwa kweli ninachokifanya. Namshukuru Mungu kwamba nilitii sauti ya Mungu. Nashukuru Mungu kwamba niliamua kutii mpango wa Mungu katika maisha yangu. Simuonee wivu mtu ambaye ana practice architecture. Simuonee wivu mtu ambaye ameamua kwenda kuajiriwa mahali fulani kwa sababu ya degree yake ya architecture. Mimi niko very grateful kwa Mungu kwamba niliamua kutii sauti ya Bwana. Kwa hiyo fanya kile ambacho Bwana amekiweka katika maisha yako. Amen.
Kipawa ambacho unacho. Mimi na vipawa vya biashara, fanya biashara. Na vipawa vya kuimba, fanya uimbaji. Pendo Nkone anaishi hivi leo, ameingiza kwenye WhatsApp group ya familia yetu, anatoa naenda Nairobi na huduma. Pendo, yani hata form 2 hakuimaliza. Pendo hata form 2 hakuimaliza. Kipawa tu kimeweka, yuko da, anasomesha watoto wake, anaendesha gari lake, ana mji wake, ana maisha yake. Kipawa, ana maisha mazuri kuliko hata mtu mwenye cheti cha chuo kikuu. Nataka niseme kuna baadhi kati yenu mna suppress vipawa vyenu, lakini hatima zenu zimejificha katika hivyo vipawa. Vitumieni na vitawapeleka kwenye hatima zenu katika jina la Yesu Kristo. Nirudi kwenye passage yangu nisome, na nitakuwa namalizia hapo leo, sitaweka sana kama wakati mwingine. Zekaria sura ya 4 anasema, na yule malaika aliyekuwa nami akanijibu mara ya pili, akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, ninaona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake 7 juu yake, tena iko mirija 7 ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, moja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa neno langu, ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nami nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi 7 ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani kote. Na hilo ni neno la Bwana. Ukilipokea useme amina kwa Bwana. Mambo kadhaa. Jambo la kwanza kabisa ni mstari ule wa 6. Si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Neema ni Mungu anaifanya, sio wewe unaifanya. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Neema ni Mungu anatenda na sio wewe unaitenda, ni kwa roho yangu, asema Bwana. Wameshindwa kujenga hekalu kwa miaka 16. Bwana anasema nakuja kujenga sasa mimi. Vitu ambavyo vilikuwa vimekushinda kwa miaka mingi, mwamini Bwana, 2020 vitatokea. Vitu ambavyo vilikuwa vimesimama kwa muda mrefu, vimesimama, vimestaki kwa muda mrefu, nazungumza kama nabii wa Bwana kwako. Mwamini Bwana, 2020 vitaanza kuchukua mwelekeo sahihi wa Bwana katika maisha yako. Huu ni mwaka wa miradi yako iliyokuwa imesimama ianze kutembea mbele. Huu utakuwa ni mwaka wa vitu vyako vilivyokuwa vimekwama kwama vianze kupata mwelekeo thabiti wa kimungu. Zaidi kusema amina mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Anasema si kwa uweza wako tena, si kwa nguvu zako tena, ni kwa nguvu zangu, kwa roho yangu, ni kwa neno la Bwana, ni kwa nguvu, kwa roho ya Bwana. Mstari wa 7, Mstari anasema unani ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa kama tambarare. Mwaka huu neno mlima, nisema neno mlima lina maana kubwa mbili. Na maana ya kwanza kibibilia kinabii kwa inamaanisha juu ya wafalme. Wafalme walikuwa wanasimama kama milima, kwa maana ya influence zao, authorities zao, powers zao, walikuwa wanaitwa milima wakati mwingine. Lakini pia milima ilikuwa ina maana ya enemies. Mtu akiambia yule ni mlima, maana yake yule ni enemy, yule ni adui. Mwaka huu muamini Bwana ya kwamba, natumia context ya enemy, ya kwamba wale ambao walikuwa wanasimama kama wapinzani wako, Bwana ataweka flat katika jina la Yesu Kristo. Mwamini Bwana, vitu ambavyo vilikuwa vinatishia maisha yako, vilikuwa vinatisha ndoto zako na maono yako. Una kitu ulikuwa unataka umfanyie Bwana, una kitu unataka Bwana akutendee, kuna kitu ulikuwa unamwamini Mungu atakifanya kwako, lakini namna fulani mazingira yalikuwa yanaleta hofu, kutishwa, vitisho vinafanya uone kwamba haitatokea. Hebu muamini Bwana. Hivyo vilikuwa vinasababisha ndoto zako hazipati mpenyo, hazipati nguvu ya kwenda kwenye hatima zake. Mwamini Bwana ya kwamba 2020 Bwana ataweka vitu vyote hivyo chini, vitakuwa flat, vitakuwa tambarare katika jina la Yesu Kristo. Amini ukisema amina kwa Yesu Kristo. Bwana atavinyosha, vitanyoshwa, vitafanywa kuwa tambarare. Bwana atavifanya vikae chini, vitanyamaza. Mlima huo unasimama kama ni mkubwa, huwezi ukaona ng'ambo ya pili. Kuna watu kule mbele, kuna vitu vizuri viko mbele yenu, kuna mambo mema yako mbele yenu, lakini hamuyaoni kwa sababu kuna mlima fulani limesimama mbele yako, kuna dude fulani limesimama mbele yako, kuna kitu fulani limesimama mbele yako. Bwana atalifanya kuwa tambarare ili uweze kuiona future yako nzuri iliyoko mbele yako. Kama ungeliweza kuiona future yako, unaiona yani mlima likiwa plain, unaanza kujiona umevaa shela, unaanza kujiona umevaa suti ya harusi, unaanza kuona unaendesha gari zuri sana, unaanza kuona ya kwamba najenga mji wangu mwenyewe, unaanza kuona unasafiri kwenda China kuchukua bidhaa, unaanza kujiona umemaliza kwenye graduation gown, unaanza kujiona ya kwamba unaanza kufanikiwa katika mali na fedha. Baadhi kati yenu self esteem zenu zitakwenda mbali sana. Hii unaishi umekata tamaa, umevunjika moyo, sababu kuna mlima limekublock hapo mbele. Maana Mungu amesema katika Yeremia kwamba maana mawazo nawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala siyo ya mabaya, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Kama Mungu anasema na kuwazia mema, kukupa tumaini siku za mwisho, nilimlima tu nimekufanya unaishi umekata tamaa na depression na hizo hali za kujikatia tamaa, hizo low self esteem, sababu kuna limlima fulani limesimama mbele yako. Hilo likiporomoka chini, ukaanza kuiona kesho yako ilivyo njema, wewe utaanza kucheza kwa imani, utaanza kurukaruka kwa imani, utaanza kuvaa vizuri kwa imani, utaanza kutembea una ujasiri kwa imani, sababu kuna limlima limedondoka chini. Sio kwamba umefika kule tayari, hapana, haujafika bado, ila tu limlima limeondoka, unaiona kesho yako kwa wazi zaidi, kwa mapana zaidi. Huu mwaka wa neema ya vigeregere vya neema, hebu Bwana ashushe milima yako yote chini katika jina la Yesu Kristo. Bwana ashushe hiyo milima chini. Wanangu, muishi kwa furaha, kwa ujasiri. Najua wakati mwingine mambo mengine unafanikiwa kwa sababu tuna ujasiri tu basi. Watu walipata kazi sio kwa sababu walikuwa na akili nyingi sana, ila tu walikuwa na confidence siku ya interview. Na kuombea 2020, Bwana akupe grace hiyo, akupe vigeregere vya neema katika jina la Yesu Kristo. Vigeregere vya neema, neema. Hajamaliza ujenzi, in fact hajaanza hata kujenga hekalu, lakini the moment anachukua lile neno kulifanya la kwake, vitakuwepo vigeregere vya neema, neema. Hii neema ndio ile neema inayotuwezesha kwamba atawezeshwa na neema ya Bwana, Atawezeshwa na nguvu ya Bwana, atawezeshwa na mkono wa Bwana, atawezeshwa na mamlaka ya kimbinguni. Bwana awe ni mwezeshaji wa maisha yako. Bwana awe ni mwezeshaji wa maisha yako. Hii ndio neema ambayo, ngoja nifundishe kidogo somo la mahusiano. Unajua mnakuwa kwenye mahusiano mnagombana gombana wakati mwingine, sababu ni kukosekana kwa grace kwenye mahusiano. Grace ikiwepo, hata ukikwazwa, neema inakupa uvumilivu kidogo. Neema inakupa uvumilivu. Ile namna ya kukosa kuwa na uvumilivu kwenye mahusiano wakati mwingine ni kwamba hauna neema. Neema inakuwezesha, neema ituwezeshayo. Bwana akufunike na neema itakayokuwezesha kuvumilia yale ambayo ni makubwa na magumu katika maisha yako. Bwana akupe neema hii ukavumilie. Kila mahusiano na changamoto zake. Ninyi mmetaka mahusiano ambayo hayana changamoto, si kweli. Yanahitaji neema tu ya kuvumilia. Bwana kuwezeshe kuwa na grace ya kustahimili. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo nakuombea 2020, Bwana akusaidie. Huu tunatamka vigelegele vya neema, vigelegele vya neema. Ninakuombea sana mwaka huu na wewe ukakisikia kigeregere cha kwako binafsi cha neema ya Bwana kikipigwa katika maisha yako, cha kwako binafsi, cha kwako mwenyewe, cha neema ya Bwana. Mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema watafurahi kuiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Zerubabeli atachukua timazi, ataingia site. Hapo tunatamka faith. Watafurahi kuiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Wanangu, ishini kwa imani. Ishi kwa imani. Kanisa hili ni kanisa la imani. Nafundisha neno la imani sana hapa ndani. Na mchungaji wenu naishi kwa imani sana hapa ndani. Kaya mhitaji kwenda kuhangaika kutafuta kujifunza kwa mtu mwingine kule. Angalia yanayotokea nyumbani kwenu. Angalia yanayotokea hapa nyumbani kwenu. Mambo mengi tunayafanya kwa imani. Chukua timazi, tembea na timazi. Amini Bwana alianzisha kwa mkono wa Zerubabeli kuweka msingi wa mji huo au hekalu hilo au jengo hilo, ndiye atakayemaliza kwa mkono huo wa Zerubabeli. Mwaka huu utakachokianza kitakamilika. Wewe ambaye utaanza mahusiano, mahusiano yatakwenda vizuri mpaka mwisho wake. Haya mapepo ya breakups ndani ya kanisa tunayakemea katika jina la Yesu Kristo. Hiyo sio timazi, hiyo sio Zerubabeli spirit. Zerubabeli akianza anamaliza. Tunawakataa wachumba wa kubipubipu katika jina la Yesu Kristo. Wachumba wa kubahatisha bahatisha, anajaribisha jaribisha, tunawakataa katika jina la Yesu Kristo. Wanaokuwa na mahusiano dabo dabo, huku amewekesha mtego. Ala, kumbe nazungumza kitu fulani eti eh? Wapo, mimi kwa kijana naelewa mambo. Wapo, anategeshea hapa, anategeshea na hapa, anakuwa anaangalia kwa mbali wapi taweki vizuri. Tunawakataa katika jina la Yesu Kristo. Atakayekuja mwaka huu amekuja, na haitaishia kwenye WhatsApp messages, itaishia kwenye kubariki uchumba kanisani na ndoa kufungwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni mwaka wa sema kwa nguvu, kwa sababu ni mwaka wa, kwa sababu ni mwaka gani? Mtu wa Mungu, sema kwa ushindi. Hallelujah! Na kama una kijana ambaye amekuja kupropose ama ameanzisha mahusiano kumbe na kaka dada kingine pembeni, tunamtoa kwako katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kijana amekuja, mwanangu amesema, oh dada, nina interest, nafikiria tuanze kuomba, lakini kumbe kuna wengine wawili watatu wameweka kwenye listi yake, kwenye listi lake, huyo tunambandua kwako, achane nawe. Huyo sio wa grace ya mwaka huu. Huyo sio wa vigeregere vya neema. Wa vigeregere vya neema ni mmoja tu, Akianza kwa mkono wa Zerubabeli, atamaliza kwa mkono wa Zerubabeli. Akianza mahusiano atamaliza vizuri. Sema amina na iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna mabinti pia nao wana wawili pia. Mabinti pia. Ameenda kaka X amekubaliwa, ameenda kaka nani amekubaliwa, ameenda kaka nani, ameorodhesha kuna vijana kama wawili na hamjijui na wote mko the bridge. Huyo dada naye, kaka, tunakuombea kijana wa kiume, Bwana akutoe huko kwa jina la Yesu Kristo. Binti wa vigeregere vya neema ana kijana huyu. Binti wa kigeregere cha neema ana kijana huyu mmoja tu. Akianza kwa mkono wa Zerubabeli, atamaliza kwa mkono wa Zerubabeli. Hata kuwa kwamba najisikia uzito moyoni, imebadilisha mawazo, nasikia kama vile haviendelei. Akiingia ameingia na atamaliza mchakato. Atamaliza mchakato. Nasema utamaliza mchakato. Nasema mtamaliza michakato yenu katika jina la Yesu Kristo. Upako wa vigeregere vya neema ni upako ukianza kitu na kimaliza kitu. Ukianza jambo unamaliza jambo. Ukianza mradi unaomaliza mradi. Na haumalizi alimradi kumaliza, unamaliza kwa mafanikio makubwa. Hekalu lazima litajengwa. Nasema hekalu lazima lijengwe. Nasema hekalu lazima likajengwe. Nasema hekalu lazima likajengwe. Maono yako lazima yatimie. Ndoto zako lazima zitimie. Mipango yako lazima itimie. Ndoto zako lazima zitimie. Maono yako lazima yatimie. Mipango yako lazima itimie. Uchumba wako lazima uishie kwenye baraka. Ndoa lazima ifungwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe neema ya kula matunda ya ujumbe wa 2020. Nawaombea watoto wangu wa nyumba hii 2020, Bwana akawape kuyala matunda. Ninamwamini Mungu kwa baraka za ajabu. Moja ya aspect ninazozitegemea kutokea ndani ya kanisa kwa ujumbe huu ni ndoa nyingi na chumba nyingi katika jina la Yesu Kristo. Mchungaji wa vijana, jiandae kukutana na vijana wengi ofisini kwako kwa jina la Yesu Kristo. Jiandae kabisa Mchungaji Samuel, watakuja ofisini kwako na mimi nitawasubiria madhabahuni pangu hapa kubariki chumba hizo, na hatuishi kubariki chumba, tutazifunga na ndoa katika upako wa vigeregere vya neema 2020. Bwana akupe kukisikia kigeregere cha neema katika maisha yako. Biashara yako ikawe na kigeregere cha neema, masomo yako yakawe na kigeregere cha neema, uchumba wako uwe na kigeregere cha neema, afya yako kigeregere cha neema, ndoto na maono yako kigeregere cha neema, utumishi wako kigeregere cha neema. Ukaone na kusikia kigeregere cha neema katika maeneo yote ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mkutano, sema amina kwa Bwana. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hallelujah.